Imekuwa ni muda kidogo Hassan Mwakinyo the Champions, moja kati ya mabondia maarufu lakini pia wa kimataifa anayewakilisha vyema Tanzania, licha ya kupoteza kidogo umaarufu katika siku za hivi karibuni kutokana na baadhi ya watu kumtuhumu kwamba anauza mapambano na mambo mengine kama hayo, lakini leo hii ameibuka na jambo moja zito sana. Nitapita moja kwa moja bila kupoteza muda juu ya ujumbe ambao ameuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, huku akitupia jicho na lawama uongozi ambao unawasimamia wao mabondia nchini Tanzania, huku akihisi kwamba hawatawatendei haki, lakini pia hawajitumi kama ambavyo wenzao Tanzania Football wanavyofanya vizuri kabisa kwa maana ya TFF. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweka picha ambayo anaonekana yuko ndani ya ulingo kama kawaida yake, ambako ni sehemu ya kazi yake ulingoni, kwa sababu ndio ofisi yake vile vile. Na baada ya picha hiyo akaambatanisha na ujumbe unaosomeka hivyo kwamba kuna wakati natamani viongozi wetu wa ngumi wangekuwa wanaiga mfano kwa watu wa TFF, namna ambavyo wao wamekuwa msaada mkubwa sana kuchangia kuwezesha timu za nyumbani kufika nafasi ambazo ni sura ya nchi na sio kwa mabondia ambao nyakati zote tumekuwa tukijisimamia na kujisaidia wenyewe. Na wakati mwingine tunalazimika hata kusifu ambavyo havipo kwa hofu na uoga, ambapo dunia nzima hakuna boksa au mwanamichezo yeyote ambaye anaweza kufika bila sapoti ya aina yoyote ile, japo kufika inawezekana. Pia kwa sababu nyingi zilizopo ndani ya utukufu wa Mwenyezi Mungu, lakini kiwepo ambacho nchi ikijivunia na kusifia na wewe uwe nacho, lakini pia vile vile uwe nacho cha kujisifia. Na kwa unyenyekevu mkubwa kabisa nafikiri kuna haja ya Mheshimiwa Waziri wa Michezo pamoja na Naibu Waziri kujadili tena namna ambavyo makato ya wachezaji hao ambao kimsingi ni watu hawana uhakika wa maisha katika wanavyovifanya, kutokana na kwamba miundombinu ya michezo tuliyonayo haikupi uhakika sana, bali ni imani tu kwa Mungu. Binafsi tuna imani ya kuwa dhamira ya Mheshimiwa Rais ni njema sana, ndiyo akawapa majukumu haya ninyi ambao kimsingi mnaweza kabisa, lakini hali sio nzuri. Makato yanayochukuliwa juu ya wachezaji ambao kimsingi wanatumia nguvu zao binafsi katika kila kitu, mbali na kibali kutoka Baraza la Michezo, hakuna sapoti yoyote mchezaji wa aina yeyote anapata, mbali na wadau binafsi mmoja mmoja ambao wamekuwa misaada na michango kwao. Na kama kuna fungu maalum kwa ajili yao, vitu viwekwe wazi, isiwe mpaka mtu akaulize. Kama kuna mikopo ya kukwamua iwekwe wazi, isiwe mpaka iulizwe, sababu nchi ni nyumba moja na sisi ni familia. Afu akamalizia masalamu, akamtagi Mwana FA, akamtagi Pindi Chana, akaitagi Ikulu Mawasiliano, akatagi NSC, lakini pia BMT, akawatagi na watu wengine ambao wanahusika. Kwa mradhi uandishi wake kidogo haukuwa na kituo wala nini. Sasa kumekuwa na maoni tofauti tofauti ya baadhi ya watu ambao wanaunga mkono kila alichokizungumza, na wengine wakimtia moyo, wengine wakimpongeza kwa kutumia busara. Kwa mfano, huyu anasema anaitwa Badman_CDE. Anasema da, hakika unaongea fakti sana kaka. Kiukweli wewe ndiye box pekee ambaye na kuona ukitetea maslahi yenu nyote mara kwa mara, aidha iwe kwa mdomo wako pindi unapomaliza pambano au ufanyiwapo mahojiano binafsi, huwa natumia huu ukurasa wako, na hata pale ambapo unapewa nafasi ya kuwa mchambuzi wa pambano, japo sio sana mtu wa huko, lakini umekuwa ukitumia hizo nafasi kutetea maslahi ya boxing ya Tanzania mara kwa mara. Hakika na sijapata kuona hili likifanyika kwa mwana masumbwi mwingine yeyote yule. Wengi hutumia hizo vipaza sauti kuongea vitu vya mashindano ya wao kwa wao na kuchanganya matusi. Ninayo mifano, yule kijana mfuga dash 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 anayeishi Mabibo mpaka polisi wakamkamata. Kwa hiyo michezo na yule mlima viazi Na Magimbi mwenye macho ya upande kama tovu la ndizi, hizo nguvu zote wanazotumia kutukanana, ingelikuwa busara sana kama ingeungana wote kupaza sauti ifike na serikali yetu sikivu isikie hayo, lakini wao midomo mirefu kwa kuroga upumbavu. Kwa kuronga upumbavu. Cha ajabu na watu kwenye komenti yako, of course ni ujumbe mzuri, lakini anatuhumu watu kutukana wakati yeye mwenyewe ameandika matusi. Hiyo ndo Tanzania bwana. Huyu mwingine anasema siku hizi umekuwa mhubiri, akaweka kumkashifu hapa. Mwingine anasema ndio maana unafanikiwa tofauti na mabondia wengine wengi nchini kwetu. Hii ni kwa sababu unayo akili ya kuona mbali. Nchi hii wanasubiri ufanikiwe kwa jitihada zako ndio ukaribishwe Ikulu au bungeni kwa sifa chungu tele, badala ya kuwekeza misingi sahihi kwa kuwapa sapoti kuanzia chini na kuondoa haya makato ya kinyonyaji, ingesaidia kuwafanya wanamichezo wetu walete ushindi wanapokuwa kwenye michezo ya kimataifa na kupelekea wanamichezo kujikwamua kiuchumi na kufukuzia mbali umaskini, lakini kuitangaza nchi, hivyo kuongeza pesa za kigeni katika nchi yetu na kusaidia kuinua uchumi wa nchi kwa haraka. Mwingine akasema Mwakinyo ndio Tanzania One, kama hata baba yetu rais wetu mpendwa aliyetangulia mbele za haki aliweza kuthibitisha hilo kipindi Tunado alivyoitwa Ikulu na kupewa nini nini, nini, ujumbe wake unaendelea huko. Lakini si hao tu, kuna huyu mwingine yes, anasema sema mwamba una dunia ya peke yako kabisa, ufungamani na upande wowote and you believe what you believe. Mwingine akasema haiwi mwisho hadi ifike mwisho, mpambanaji hachoki, haina haja sana kuingia kwenye siasa za maneno, wewe ni fighter. Mapromota wajitokeze, mwaga wino maneno ulingoni, endelea kutetea ufalme wako, hayo mengine waachia kina Dula. Mwingine akasema halafu kumbe wanakata pesa zenu kwa maslahi yapi? Mbona huu ni uonevu? Yaani ukapigane ukapasuke mwenyewe, halafu wanakuja tu watu fulani hivi wanachukua kiasi katika kiasi cha jasho lako, wanachukua wao, wanajaza matumbo yao, alafu kwenye kuiwekea boxing kwenye ramani hakuna msaada wowote, na ukipatwa na jambo hakuna atakayekuwa nyuma yako. Sana sana utachekwa na dhihaka tu. Acheni uswahili na njaa zisizo na mpango. Acheni hela za watoto wa watu wazee. Basi kama mnachukua sehemu yao ya kipato, basi piganieni hii boxing ili iweze kupanda thamani kuliko hapa, na watu wapate pesa za boxing ifike duniani ili nanyi muweze kunufaika vizuri. So kuna jumbe nyingi sana ambazo wengine wanamuunga mkono Bwana Hassan Mwakinyo, wengine kama kawaida hawakosekani wa kumkashifu na kumwambia amekuwa akizungumza sana badala ya kufanya kazi na kuingia ulingoni. Sasa wewe je, una maoni gani? Acha comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe na kutana notification. Hatua TV with you everywhere.